Network Ending Women and Children Abuses, tumeamua kukata mkondo wa udhalilishaji kwa njia yoyote. Tulimiliki eneo maeneo ya Kizimbani ambalo nilinunua mwenyewe mwaka 2011. Lile eneo nikasema mimi sina sadaka, hili tujenge nyumba ya watu kama hawa Manunga ambao unaweza kudili nao. Wakishakuamua kutoka nitakaa nao, kwa sababu kukaa nao kwangu sivyo, na kwa na wageni nashindwa kuwakaribisha. Cha kusikitisha, serikali ya awamu iliyokwisha wameninyang'anya ile ardhi bila sababu maalum. Na serikali yako nilionana na Mheshimiwa Riziki akiwepo Bwana Salehe Maeka ambao ni mdau wa kuninyang'anya. Jibu alilonijibu kwamba tulikaa na mkuu wa wilaya tukasema tukakupa ardhi nyingine, iko wapi? Na kwa nini tangu muda huo msinipe? Nilipokwenda kuklemu kwa mkuu wa wilaya aliniambia, la, mimi nakupa ardhi yako, mimi hukuambia sikujua eti. Basi pale ndio tushatoa kwa bado kidogo kuna ardhi nyingine, kaonana na Mwalimu Mirembe atakuonyesha. Nikatoka nikaenda nikaiona nani furahia nayo, kuifadhili na ardhi ananyang'anya mwingine nipewe mie. Nikasema mimi nasikitika kudhulumiwa, leo siwezi kumdhulumu mtu. Mheshimiwa, changamoto mabaa mabaa kila kona, hususan kwenye kambi za majeshi. Kambi za majeshi zinaturudisha nyuma. Mheshimiwa, kambi za majeshi yanayotendeka huwezi ukaamini. Hizi picha ziko 80 hizi. Tumekwenda, Mheshimiwa Msaraka shahidi wa hilo, tumekwenda kuona watendaji wako na wake zao ndio wanaofanya balaa kwenye kambi ya jeshi fulani mjini, wilaya ya mjini. Mheshimiwa Msaraka nilikuwa naye kashuhudia kwa macho yake. Tulikuwa tuna ziara za wizara, kila tunapokwenda kambi za jeshi, kambi za jeshi. Kwa kweli kambi za jeshi zinaturudisha nyuma, lakini sherehe zilizo nje ya maadili. Juzi nilipiga simu kwa wilaya, sijui saa ngapi usiku, watu barabarani wanacheza ngoma kama walivyozaliwa. Mtaani tuna masheha, tuna madiwani. Jamani, imekuwa tukishusha bendera ya chama tu tunajua kutuvamia na virungu, lakini mambo yale yanashindwa kusimamishwa. Ni mtihani. Lakini nini tufanye? Mheshimiwa, kwa mtiririko huu tuliokuwa nao, udhalilishaji hauishi. Hii ni plan A, naomba tutumie plan B. Plan B haiwezi kuzungumzwa kwa taratibu wa watu, lakini niko tayari kukushauri kwa ajili ya plan B. Na plan B hiyo kwenye utendaji, basi kuna watu maalum wafanye, si zaidi ya watu wanne, na nakuhakikishia biidhnillahi taala, basi tutaondosha udhalilishaji. Wanasema ukikataa kutii amri bila shuruti, utatii amri kwa kushurutishwa. Tuondoe. Ninachokisisitiza Mheshimiwa, naomba unisimamie haki ya kijana wangu Mohamed ipatikane kupitia manispaa ya mjini. Ana watoto, ana mke, lakini imekuwa mzigo kwangu. Hana pembe, mimi huku ndo sina kitu, mimi mwenyewe sijimudu, sijiwezi. Apewe haki yake na walolifanya lile wachukuliwe hatua. Lakini la pili, Mheshimiwa, naomba unilinde nipate kiwanja changu niweze kujenga eneo la watoto kwa ajili ya jamii. Asante.